Mfahamu Omukama Ruhinda wa kwanza, mwasisi wa Karagwe Kingdom aliyezaliwa Uganda, akafia Tanzania. Kichwa kikazikwa Karagwe, miguu Chato na kiwiliwili Muleba, sehemu ya 4. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar. Ndagara alibarikiwa umri mrefu kama baba yake, ila yeye hakujiua kama baba yake. Na aliposikia wananchi wanaulizana mwamba na katamoto lini, aliwalaani nchi nzima. Kitu kilichomuudhi zaidi ni pale mwanae Rwegira aliyekuwa amemwahidi kumrithisha kiti, naye aliomba baba yake afe. Siku moja Rwegira alikwenda na wajomba zake hadi kwa baba yake na kumuuliza, mshua, mbona hufi? Wazee wa zamani wanasema ukiona mtoto anakupinga kwa kila kitu, huyo sio mtoto wako, huyo umeingizwa kingi. Waha wanaita inzanano. Basi bwana Ndagara akaona huyo sio mtoto, ni laana tupu. Akamfuta kwenye ulimwengu wa kurithi kiti cha ufalme kama Gwajima alivyomfuta Makonda wa Tanzania kwenye ulimwengu wa siasa. Ila akaja kuchomokea kwenye ukatibu uenezi wa CCM Taifa. Nakumbuka kabla ya kuwapiga laana, Mfalme Ndagara aliwalisha nyama ya paka na baada ya hapo akawalaani. Katika utamaduni wa Wahinda, mtu akikulisha paka amekudharau sana. Halafu unajua aliwalishaje hiyo nyama ya paka? Aliwalisha kwenye ile sherehe ya mwandamo wa mwezi. Enzi hizo sherehe za kuandama kwa mwezi zilikuwa sherehe kubwa sana kama ilivyo mwaka mpya leo. Basi wakati wa sherehe hiyo, ilikuwa ni desturi kwa wananchi wote kukusanyika Bweranyange kula nyama na pombe. Siku hiyo mfalme alichinja ng'ombe wa kutosha, akachanganya na nyama ya paka. Walipokula na kushiba, alisimama kutoa laana badala ya baraka kama walivyozoea. Aliwaambia hivi: mmeaibika kwa kula nyama ya paka. Kama ndege mtakufa mkitangatanga na kata kichwani. Watoto watawageuka wazazi wao na wake watawageuka waume zao. Mwisho wa kumnukuu. Mwaka 1855 mzee Ndagara wa kwanza aliaga dunia. Mwili wake ukafungwa kwenye ngozi ya ng'ombe, ukawekwa katika mtumbwi uliojazwa maziwa na kuachwa uoze. Ulipooza na kuanza kutoa wadudu, wazee walitoa wadudu watatu wakageuka kuwa simba na kisha kwenda mtaani kuwalinda wafalme wa Karagwe. Mpaka leo wafalme hao wanalindwa na simba. Baadaye mabaki ya mwili wa Omukama yalizikwa na juu ya kaburi lake ikajengwa nyumba. Wakaingizwa wasichana watano na ng'ombe 50 wakiwa hai. Wakafa kwa njaa kumsindikiza mfalme. Mzee alivyokata moto tu, Rwegira na mama yake na wafuasi wao wakakimbilia mto Mwoga Mulinzi kumtawaza Rwegira kwa mfalme wa Karagwe. Hata hivyo walionekana kituko kwenda kujiapisha bila ngoma ya ufalme. Walinikumbusha kile kituko cha Raila Odinga wa Kenya kwenda kujiapisha kwa rais wa Kenya. Kisha akarudi nyumbani kwake badala ya kwenda Ikulu. Basi bwana, wananzengo walivyomaliza shughuli ya kumpumzisha chifu wao, waliingia kwenye mchakato wa kumpata mrithi wa mfalme, maana mwamba hakumtaja mrithi wake. Mchakato wa kumpata mrithi wa mfalme ulikuwa amazing sana. Wazee waliwakusanya watoto wote wa marehemu na kuwapeleka mbele ya ngoma ya kifalme ili ngoma yenyewe ichague kiongozi. Basi wakaanza kutaja jina moja baada jingine na kupiga ngoma. Ngoma ikitoa sauti, basi jina la aliyetajwa anakuwa mfalme. Jina la kwanza ngoma hola, jina la pili hola. Ngoma ilikuja kutoa sauti lilipotajwa jina la Rumanyika. Rumanyika akaapishwa kwa mfalme wa Karagwe.
Aliapishwa kwa taratibu za kifalme. Utaratibu wenyewe nadhani unaukumbuka. Ni ule wa kuchinja mtu na kuoga ndani ya maji yenye damu. Liliitwa kafara la utakaso. Dunia siku hizi imepoa sana bro. Zamani kulala mzima na asubuhi kuamka umechinjwa lilikuwa jambo la kawaida sana. Basi bwana, chawa wa Rwegira wakasema hatukubali. Wakaenda kujipanga kumpindua Rumanyika ili kumrejesha Rwegira haki yake ya kutawala iliyofutwa na baba yake. Basi bwana, chawa wa Rumanyika na chawa wa Rwegira wakaingia kwenye vita ya kisiasa. Walizichapa mpaka chawa wa Rwegira maji wakaita mma. Nakumbuka ngome yao ilikuwa pale Ibanda. Ilisambaratishwa sana na Rwegira akakimbilia zake Rwanda. Rumanyika akaendelea kutawala, lakini kwa tahadhari kubwa na intelijensia ya hali ya juu. Ila intelijensia ya Rumanyika nilikubali sana. Alitumia mpaka waganga na wachawi kulinda nchi badala ya kuua watu kama wachawi wa siku hizi. Intelijensia yake ilimsaidia kufahamu watu waliokuwa tishio kwa himaya yake na kisha kuwashughulikia kabla hawajatekeleza uovu wao. Nakumbuka hata alivyosikia ujio wa wale wazungu akina John Speke na James Augusto Grant wanakuja Karagwe. Alitumia intelijensia yake kujua kama wanakuja kwa heri au shari, ili kama ni noma na iwe noma. Waganga wote nchini wakamwambia wazungu wale hawakuwa na nia mbaya, walikuja kutafuta maisha tu. Rumanyika akawapokea kifalme. Speke anakwambia walijisikia amani sana walipokanyaga ardhi ya Karagwe tofauti na maeneo mengine waliopita. Huko walikutana na wafalme katili, majambazi na vibaka waliowaibia mali nyingi. Basi walivyofika ikulu ya Bweranyange, Rumanyika alipenda kujua ni kitu gani kimewafanya watembee umbali mrefu namna hiyo kuja Karagwe. What is so special? Lakini pia mfalme alitaka kujua zaidi kuhusu mfalme wao huko atokapo pamoja na imani zao. Wazungu wakamwambia, sisi kwetu hatuna mfalme, tunaongozwa na malkia. Rumanyika alicheka sana aliposikia Uingereza inatawaliwa na mwanamke. Karagwe hicho kitu hakikuwepo. Baadaye Speke alimuomba Rumanyika ampatie watoto wake wawili aende nao Uingereza ili wakapige shule. Rumanyika akakataa. Unampaje mtu usiyemjua watoto wako? Mzee alikuwa na akili sana. Basi bwana, ile laana ya Umukamandara aliwapiga watu wa Karagwe ilianza kufanya kazi kwenye utawala wa Umukama Rumanyika kwa Umukama mwenyewe kujiua. Hivi unajua alijiuaje? Ni kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke kaka, mwanamke. Mama wa kambo ni mwanamke. Balaa lenyewe lilianza hivi. Mfalme Rumanyika alimpenda sana mtoto wake Kananga kuliko watoto wote. Mzee alimpenda mpaka wakachinjana damu kukolezea undugu na kumwahidi kurithi kiti cha ufalme siku atakapokufa. Kananga alikuwa yatima. Ndugu zake na wake za mfalme walimchukia sana. Wenzake walimcheka kwa kuwa yatima. Katika maandalizi ya kumpa nchi, mzee alimteua Kananga kuwa gavana wa jimbo la Kusini. Siku moja Kananga alipanga kuja kumsalimia baba yake Bweranyange. Baba alipopata taarifa ya ujio wa mwanae alimwambia apige kambi pale Kibondo kwanza, ili amwandalie mapokezi makubwa. Kananga akafanya hivyo. Kumbe ilikuwa mistake kubwa sana. Wakati baba mzazi anafanya maandalizi ya kumpokea mtoto, mama wa kambo naye alifanya maandalizi ya kuua mtoto. Mama aliandaa pombe, akaweka sumu, akawapa wasaidizi wa ikulu, wakampelekea Kananga akanywa akafa. Sumu yenyewe inaitwa bumbiri.
Basi baba alipopata taarifa za kifo cha mwanaye Kananga alilia sana. Alijifungia ndani siku 5 akimlilia mwanaye. Alipochoka kulia aliwaita watoto wake wote na ndugu wa karibu kujua nani kamuua mwanaye. Kijana wake mkubwa aliyeitwa Kakoko akamwambia mzee, muuaji yumo ndani ya nyumba yako, usituchoshe. Mzee hakuamini. Kakoko akamtaja, muuaji ni mkeo Karungu. Rumanyika alipojaribu kumuuliza Karungu kwa nini kafanya hivyo, Karungu aliruka mita 100 huku akifoka kuonyesha wanamuonea hawampendi. Mara lelele mie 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 na makelele kibao. Si unajua tena shetani akibananishwa eh? Wakati anaendelea kufoka kwa sauti ya juu huku akirusharusha mikono. Alimgonga Rumanyika jichoni kwa bahati mbaya kwa mkono wake uliovaa bangili za shaba. Jicho likadondoka, Rumanyika akawa chongo msala mwingine. Basi bwana, Rumanyika akapoteza mtoto. Rumanyika akapoteza jicho. Rumanyika hakuona sababu ya kuendelea kuishi hapa duniani bila jicho. Watu watamuonaje? To cut things short, Rumanyika alijiua. Halafu aliyetakiwa kumrithi Rumanyika ni mtoto wake Kakoko, lakini kwa mila za Wahinda. Kakoko alikosa sifa ya kuwa mfalme wa Karagwe kwa sababu alikuwa mashoto. Mashoto ni mtu anayetumia mkono wa kushoto. Mila nyingine bana. Sasa mashoto na utawala viliingilianaje? Ikabidi haki ya ufalme imwangukie mdogo wake Kayenje, kwa sababu Kayenje bado mdogo. Kakoko alichaguliwa kumshikia utawala mpaka akue. Msikilizaji, usikose mwendelezo wa makala hii. Mwandaaji ni Mwalimu Denis Mpagaze, mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.